Twende kwenye makuruhati, mambo ambayo ni karaha. Haya hayabatilishi, lakini ni karaha mtu kuyafanya akiwa kwenye swala. Na maana ya karaha ni yuthabu tarikuhu, yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu. Kitu makuruhu ni jambo ambalo mtu akiacha kufanya anapata thawabu, na mtu akifanya kitu makuruhu haandikiwi dhambi. Hii ndio tafsiri ya makuruhu. Si tumeelewa? Sasa anasema makruhatu salati kathiratun minha, anasema mambo ambayo ni karaha katika swala ni mengi. Mambo ambayo ni karaha katika swala ni mengi. Anasema miongoni mwa mambo hayo al-iltifatu biwajhihi, ni kugeuka geuka kwa uso wake. Yaani mtu kwenye swala mara akageuka hapa, mara akageuka hapa, kugeuka geuka hivi Mtume anakataza kwenye swala kama bweha. Mtume anakataza. Kwa hiyo ni makuruhu mtu kwenye swala kuwa anageuka huku anageuka huku, kwa sababu pale unapokuwa umesimama umeelekea mbele ya Mola wako. Kwa hiyo uso wako unatakiwa uwe umeelekea sehemu moja. Ama macho sio tatizo, macho kutazama huku kutazama huku hakuna neno, lakini uso ule ndio kwenye matatizo hapo. Ni karaha kufanya hivyo, hakubatilishi swala. Ukigeuka kwa kifua ukaacha kibla, hapo swala imefanya nini? Imebatilika. Sawa, kibla kiko huku, wewe ukageuka hapa, ukaacha kibla huku, ukageuka mpaka hivi, swala yako imefanya nini? Imebatilika. Lakini kugeuka uso ni karaha. Anasema namba mbili, karaha namba mbili, rafu basarihi ila sama, ni kunyanyua macho kutazama juu. Sawa, asama kwenye lugha ya Kiarabu ni kitu chochote ambapo kiko juu kinaitwa sama. Hii inaitwa sama, inaitwa mbingu hii. Kitu chochote ambacho kiko juu yako kinaitwa mbingu katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya swala ni karaha kunyanyua macho kuyaelekeza wapi? Mbinguni. Na imekuja hadithi kali sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wataacha kunyanyua macho yao mbinguni au Mwenyezi Mungu atayakhtafanna, atayakwepua hayo macho ayatoe. Hairuhusiwi mtu kwenye swala kunyanyua macho yake kupeleka juu. Kwa hiyo hiyo ni karaha ya pili. Karaha ya tatu, alqiyamu ala rijlin wahidin. Wewe uko kwenye swala ukasimama na mguu mmoja wakati wewe una miguu yote miwili, ni karaha. Ukasimama kama jogoo amepigwa na jua kali, mguu mmoja ukaunyanyua, mguu mmoja ukabaki hapo. Na hii ni karaha hata nje ya swala. Mtume anakataza hata nje ya swala mtu hatakiwi kusimama na mguu mmoja, illa lihajatin, isipokuwa kuwe na haja maalum, kuwe na jambo maalum limekufanya wewe usimame na mguu mmoja. Labda mguu unauma, mguu una kidonda, ukiweka chini unasikia maumivu sana. Sasa hii ni jambo jingine. Lakini kwa kuhiari tu wewe mwenyewe kwamba mimi saa hizi nasimama na mguu mmoja kwenye swala, ni karaha kufanya hivyo. Au takdimuha ala al-ukhra, au kutanguliza mguu mmoja na mmoja ukauacha nyuma, kama vile unataka kutembea, mguu mmoja mbele, mguu mmoja nyuma, ni karaha, lakini haiharibu swala.
Ni karaha. Au lasquha biha, sawa, au lasquha biha, au kuibambanisha miguu, usiachie nafasi. Sisi tumeelewana? Au kukutanisha miguu ukaiwamba kabisa, ukaigandisha miguu miwili kwa pamoja, ni karaha kwenye swala. Hiyo ni karaha nambari 3. Nambari 4, albasku, kutema mate ni karaha kwenye swala. Albasku, kutema mate kwenye swala ni karaha. 5, atamahutu, kutoa makohozi kwenye swala ni karaha, lakini ya kuharibu swala. 6, aljahru walisraru fi ghairi mawdhi'ihima. Aljahru walisraru fi ghairi mawdhi'ihima, kusoma kwa sauti au kuwasoma kwa siri sehemu ambazo sizo. Sawa? Yaani wewe hii swala ya Isha tunataka kuswali rakaa mbili za mwanzo ukatuswalisha kimya, rakaa mbili za mwisho ukatuswalisha kwa sauti, ni karaha. Yaani wewe umefanya kinyume nyume, ni karaha. Lakini kuna haribu swala la swala ni sahihi, kwa sababu ni sunna kutamka kwa wazi sehemu ya kutamka kwa wazi, na ni sunna kusoma kwa siri sehemu ya kusoma kwa siri. Sasa mtu akifanya vice versa, kinyume nyume, sehemu ya siri yake akatoa sauti na sehemu ya sauti yake akasoma kwa siri, ni karaha kufanya hivyo, ni miongoni mwa karaha za kuswali. Anasema 7, as-salatu fil maqbara, kuswali makaburini. Tani ya swala imefika, lakini wewe uko kule makaburini, ni karaha kuswali makaburini. Sisi tumeelewana? Ni karaha kuswali makaburini. 8, salatu mudafi'i lilbauli au alghaiti au ar-rih, kuswali wakati umebanwa na mkojo au choo kikubwa au rihi au umebanwa na ushuzi. Wewe unataka uswali hivyo, sasa maisha kimiwa, ngoja nitajikaza hivyo mpaka nimalize. Ni karaha kufanya hivyo. Sawa? Wewe kama una hizo habari kwanza kazimalize. Hata kama umefika hapa pamekimiwa na wewe unaona una haja ya mkojo au una haja ya choo kikubwa au una haja ya kujamba, fanya hivyo kwanza, chukua udhu uje. Sawa? Hata kama watu watakuwa wamemaliza kuswali, wewe utaandikiwa umepata jamaa, hata kama utaswali peke yako, kwa sababu kilichokukosesha jamaa ni jambo la kisheria, lakini wewe umekuja ili uwai jamaa. Ni sawasawa na mtu ambaye ni kawaida yake yeye kuswali jamaa, na kaja msikitini kakuta jamaa imefanya nini? Hata akiswali peke yake anaandikiwa kaswali jamaa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unajua tu umeenda chooni, habari ni ndogo tu, kufika kule ndogo na kubwa zote zikaja. Watu huko Allahu Akbar, sami Allahu liman, unahesabu moja hiyo mpaka utoke uchukue udhu, watu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wewe njoo uswali shekhe, utaandikiwa jamaa tu.
Taandikiwa jamaa. Anasema ya tisa, kashfu ras, ni kuswali kichwa wazi. Shekhe anasema ni karaha kuswali kichwa ni karaha. Hakubatilishi swala ya mtu, lakini ni karaha kuswali kichwa wazi. Sisi waswali vichwa wazi, karaha. Ni karaha kuswali kichwa wazi. 10, as-salatu bihadarati at-ta'ami tashtahihi nafsu al-musalli, ni karaha kuswali bihadarati at-ta'ami, wakati chakula kimeletwa, tashtahihi nafsu al-musalli, na hicho chakula nafsi ya ule mswali inakitamani. Sawa? Huku unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, umeletwa mpunga pale na wewe una njaa. Sheria inakwambia kwanza kale, usiende kuswali, ni karaha kwenda kuswali wakati kimeletwa chakula wewe unakipenda. Kula kwanza, ili ukiingia kwenye swala uingie kwa khushui. Maanake ukiingia kwenye swala namna hiyo, hata mtu akisoma wadhuha utaona huyu bwana mbona kasoma sura ndefu. Wewe utaona akasoma sura ndefu, kumbe ni ile hamu ya chakula kule imekushika. Adhini shehe wangu. Oh, shakusahau. Kakipengele kanapokuja hapa karefu kidogo. Watu nje wanalalamika.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kwa hiyo katika karaha, miongoni mwa karaha za swala ya 11 Sheikh ameorodhesha tashbikul asabi'i au farqatuha. Anasema ni ku tashbiki al-asabi. Sawa, tashbik ni kufanya vidole namna hiyo, hadha yusama tashbik. Sawa, kwenye swala au ni karaha kufanya hivi vidole au farqaatuha. Farqa ni kufanya hivi.
Sawa, ukiwa ndani ya nini? Ndani ya swala. Kugosha vidole hairuhusiwi ndani, ni karaha ndani ya swala. Watashbiki. Sawa. Sasa hii tashbiki ukaraha wake unaanza toka unaponuia kwenda msikitini na utakapokuwa umeingia msikitini, hata kama hakuna swala, hauruhusiwi kufanya tashbiki vidole, huruhusiwi humu msikitini, hata kama uko nje ya swala, lakini madhali uko msikitini huruhusiwi atashbiki, kufanya hivi vidole, sawa, wala kuvivunja vunja ukiwa ndani ya msikiti. Watu wametoa sababu nyingi sana za Mtume kukataza hivi, lakini mimi sijui, lakini sababu nyingi zimetolewa. Wengine wamesema watu wa kaumu Luti ndio ilikuwa tabia yao tashbiki na kuvunja vunja vidole. Kwa Mtume ametukataza sisi tusifanane nao. Lakini Mtume ameonekana akifanya tashbiki msikitini, lakini wakati gani? Wakati anaongea na anatoa mfano kwa kusisitiza. Kama mtu anaongea anatoa mfano wa msisitizo kwamba jamani, tuwe kitu kimoja kama hivi, sawa. Lakini tashbiki al-asabi bila kuwa na kazi yoyote ile, yani labda wewe umezoea, hii hairuhusiwi tashbiki al-asabi. Kwa hiyo toka unatoka nyumbani unakuja msikitini, hutakiwi kuweka vidole vyako katikati ya vidole vingine, hairuhusiwi shar'an, kisheria. Haya, leo tunaishia hapo. Karaha za swala ni hizo, lakini hazibatilishi swala. Kwa hiyo na mtu aliyezoea tashbiki, ukikumbuka tu achia. Ukikumbuka achia.